Basi hilo lililokuwa na abiria 19 wakitokea harusini wilayani Manyoni, Singida kuelekea Bahi, ambapo majeruhi wa ajali hiyo waliolazwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma wanaeleza namna ilivyotokea.
Kumbuka jana mida kama saa 1 hivi na nusu usiku tulikuwa tukitoka safari, tumefika sehemu moja hivi kwa hapo ni Bahi. Kwa hiyo akaweza kukutana dereva wetu kwenye gari yetu na trekta ilitokea ghafla mbele. Kwa hiyo ndo kwenda kuvaana kuumana ndio ikawa imesababisha ajali tayari. Yeah.
Muuguzi mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma Dr. Stanley Mhando anasema majeruhi wote waliopokelewa hali zao zimeimarika na kuruhusiwa na waliosalia ni wanne tu.
Wanaume katika majeruhi hao wanaume ni watatu na mwanamke ni mmoja. Na bahati nzuri kwamba majeruhi wote wanaendelea vizuri, hakuna hata mmoja ambaye hayuko kwenye hali ya hatari ya kuweza kupelekea kupoteza maisha yake. Na wote wamefanyiwa matibabu, na mpaka tunapozungumza sasa hivi kuna mwingine ambaye yuko theater kwa ajili ya kuendelea na matibabu kwa ya shida yake aliyokuwa amepata ya kuvunjika.
Akizungumza katika eneo la ajali, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge ameagiza ufanyike ukaguzi wa magari ili kuhakiki usajili na ubora.
Ninyi polisi muendeshe operation ya kuhakikisha, kwa sababu mna idara yenu ya kuhakikisha magari yanayokuwa barabarani yana sifa za kuwa barabarani, madereva wana sifa za kuendesha yale magari. Unaweza ukashangaa huyu dereva wa trekta anaweza kupata leseni hana.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gilles Mroto akizungumza kwa njia ya simu anasema chanzo cha ajali hiyo ilitokea majira ya usiku ni mwendokasi wa basi dogo la abiria na trekta ambalo halikuwa na taa wala ishara yoyote kuingia barabarani bila kuchukua tahadhari, huku madereva wote wakikimbia na wanatafutwa ili sheria ichukue mkondo wake. George Mbara, AzamNews, Dodoma.